With the East African Community headquarters stationed at Arusha town in Tanzania, it has definitely been a hotspot of attraction for people not just from other towns of Tanzania, but also an attraction to people from other countries that constitute East Africa, that is Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, and Tanzania itself. Kenya's capital, Nairobi, is the nearest to Arusha compared to other East African capitals, being with a distance of 216 kilometers between the two cities. Being the regional headquarters, the East African Legislative Assembly meetings are held at these chambers presided over by the Speaker Daniel Kidega, and it is here that deliberations are carried out, petitions reviewed and bills introduced, all these in favor of the regional integration.
Thank you very much. Right Honorable Speaker.
We sought to find out just what makes Arusha tick. Our first spot is the Mnara wa Mwenge, located in the heart of Arusha town. Hassan Mchomvu is a resident of Arusha, though he hails from Kilimanjaro area of Tanzania. He shows us around the Mnara wa Mwenge and gives us an insight of what it is all about. Now, this is one of the landmarks of Arusha town. Behind me, Mnara wa Mwenge, loosely translating to the statue of the torch. The torch that was lit during Tanzania's independence and continues to be symbolic of the hope that illuminates the people of Tanzania, that they will continue to live as one people and work towards a common purpose, that is to see Tanzania flourish.
Huu mnara ni symbol ya taifa letu na ya Tanzania, inaashiria ni tochi ya taifa ambayo baada ya Tanzania ilipopata uhuru mwaka wa 1993, hii tochi iliwashwa.
Mchomvu says he's proudly Tanzanian and what makes Tanzania what it is, a peaceful country despite having over 100 tribes, thanks to the Ujamaa ideology instilled by the late Mwalimu Julius Nyerere.
Well, hapa tunaweza tukasema baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Nyerere alitujengea mazingira mazuri ya kupendana, na wakati alivyochukua hatamu ya uongozi alijaribu kushirikisha makabila yote ya Tanzania.
Tanzania proudly wears the Kiswahili language as its badge of honor, and it is the medium of instruction in primary schools, and English is only introduced in secondary school. Does that not alienate Tanzania from the international scene?
Maana Kiswahili ndio kinaweza kutufanya tusianze kuwa na yale matabaka ya nini na nini, kinatujenga na kinatuunganisha.
Other residents feel that identifying and having a common unifier in any country is an important tool in the sustenance of peace and unity.
Kiasi kwamba tuko makabila mengi zaidi ya 120, na katika 120 wajakuta kwenye kinachotujenga kabisa ni katika masuala ya uzao. Uzao wake unakujaje? Ni kwamba wajakuta kabila labda la Masai anamuoa Mwarusha au anamuoa Mwarusha, si ndio?
Kwa hiyo lazima tuendeleze huo upendo, hatuwezi kukiuka ile maadili ya wazee wetu tuliokuta nayo.
Away from the Mnara wa Mwenge, there is this clock tower. On the surface, it seems just like any ordinary timer. A map of Africa is engraved on it, but what many people might not know is that this particular tower is smack in the middle of Africa. It is believed to mark the center of the African continent.
Kutoka Cairo kwenda mpaka South Africa imepitia hapa. Hii ndio center ya Africa. Na pia ni attraction. Wageni wakitoka nje wakija hapa lazima wasimame wapenda wanaenda kupiga picha, na watu wako tunawaambia kwamba hapa ndio center ya Africa imepitia hapa.
Back at the East African Legislative Assembly, we are pleasantly surprised to find that two former Tanzanian presidents' sons are members of the East African Legislative Assembly. Tanzania's founding father, Julius Nyerere's son, Makongoro Nyerere, serves in the EALA Assembly, and so does Abdullah Mwinyi, an EALA member who is the son of former President Ali Hassan Mwinyi. Nyerere's son, Makongoro, who bears a striking resemblance to his famous father, says that Tanzania should continue to uphold his father's teachings, teachings that he himself lives by daily.
Ya, kuna mambo alifanya kwa makusudi kabisa tangu nchi inaanza. Kwanza alipromote Kiswahili wakati yeye anapigania uhuru. Kuna maeneo alikuwa akienda, kuna watu walikuwa wanataka kutranslate, alikuwa hataki. Kwa hiyo alikuwa kwa makusudi anaongea Kiswahili, and then wale wanaomsikiliza, kulikuwa kuna wajanja kule wanawafundisha wenzao. Kwa hiyo Kiswahili ikapika up to the whole country.
Abdullah Mwinyi, the president of former Tanzanian President Ali Hassan Mwinyi, says he hopes that the dream and spirit of integration will be fully realized and East Africans will one day speak with a common voice.
We grew up with a number of very good values. One is about honesty. I think that was very clear. If from him, absolutely. If he rarely got cross with us, but when we were dishonest, he would show his displeasure. So that was very important. Two, politeness and courteousness. I think we got that from him.
Carol Nderi, KTN, Arusha, Tanzania.